Nuhu akaokolewa yeye
Noah was saved
alipoonywa kuhusu mambo yasiyoonekana.
when he was warned concerning the unseen things.
Kwa imani akajenga safina.
By faith he made an ark.
Hakungoja mpaka gharika ije, akaokoka.
He never waited for the floods to come. He was saved.
Ndio kabla ubaya mtu hujaingia kwa ubaya au kwa dhiki, huwa kuna onyo linatangulia pale.
That's why before evil comes unto you, or maybe before you get to tribulation, normally there's a warning preceding here.
Lakini kwa sababu mtu usiyeamini Mungu, usiye na hofu ya Mungu, utangoja mpaka hukumu imekuja.
But because you don't believe in God, you don't have the fear of God with you, you'll wait for the condemnation to come quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuungama huko hakupendezi Mungu, kwa sababu umefumaniwa, ni dhiki imekuja.
And that way, when you confess, you don't please God. Because you've been caught on act, problems have come upon you.
Mungu hangoji mpaka uingie kwa mabaya,
God doesn't wait for you to get to evil first.
wala hafurahii uingie kwa mabaya.
Neither is he happy when you get to evil.
Ndio waona mzazi huonya hata nyumbani, usiende huko kuna mashimo, huo ni moto, huo ni nini.
That's why a parent warns at home, don't go there. There's fire here. There's this stuff here.
Na mwana aonyekaye anaokoka na madhara mengi.
And a child who receives a warning shall be saved from so many trials.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona mwana anaingia mabayani, mabayani, dhiki nyingi.
When you see a child getting to evil, no,
Ndio anasema ni kweli,
then he says, yes, it's true.
Mungu hana furaha ya wewe uingie mabayani ndugu.
God is not happy when you get to evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na roho hii ndio iko duniani leo.
And this spirit is present in this world.
Roho isiyo mcha Mungu, isiyo ya hofu, inangoja mpaka ubaya umekuja.
A spirit that doesn't fear God. With no fear. It's waiting for evil to come next.
Oh, kuonyesha kama si huu ubaya
Okay. Showing if it's not for this evil,
ungekiri unyonge huu, kwa sababu ya huu ubaya huu.
you would not have confessed this frailness because of this evil here.
Lakini Mungu hana furaha na mtu afaye katika dhambi.
But God is not happy with one dying in sin.
Anapenda mtu atubuye,
He loves one who confesses and repents, who turns around,
ageukaye, achaye njia mbaya, na hiyo ni roho iumbike ndani mwako.
forsaking the crooked way. And that is a spirit to be created in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu ya Mungu.
The fear of God.
Nuhu akaokoka.
Noah was saved.
Watu wakashangaa.
People were surprised.
Mvua ikanyesha kama kidogo kidogo mvua.
It started drizzling and drizzling.
Walipokumbuka Nuhu alituambia tujenge safina, yeye amefunga mlango kitambo.
When they remembered Noah told us to make an ark, he had shut the door already.
Alifunga, maana ilipoanza kunyesha tu akafunga tayari mlango.
Because when it started drizzling, he shut the doors.
Ilibidi aufunge tangu ianza kunyesha, maana mlango wenyewe ulikuwa huko huko juu topu.
He was too close earlier when it started drizzling.
Haukuwa huku chini huko, hata unaweza kusema hodi hata akufungulie.
The door was not in the lower level.
Tayari ulipoanza kunyesha ilibidi afunge, maana unanyesha ndani.
When it started drizzling, he had to go from the top.
Sasa hata walipogonga baadaye ilikuwa sasa mwataka nifungue tunyeshewe humu ndani?
So later on when they knocked, you want us to open the door then to rain?
Oh, ni mimi mjukuu wako.
I'm your grandchild.
Hatuwezi fungua, tutanyeshewa hapa ndani.
We can't open. We'll be rained in.
Wamechelewa.
They are late from there.
Na onyo lilikuja, tuundeni safina,
And a warning came earlier, make an ark.
lakini hawakuwa na kuogopa Mungu.
But they never had the fear of God.
Madhara yamekuja, ndio wanatafuta usalama.
Evil coming now. They are seeking for safety.
Na ndio dunia ya leo hii, dunia isiyo na hofu na Mungu.
And that is the present world today. The world without God's fear.
Ndio utaona wako mbioni wakisikia kuna mema huko,
That's why when they hear their good things, they are racing up and racing up.
lakini ukija kwa onyo, umekosana nao.
But when you come to a warning, you'll disagree with them.
Lakini heri wewe ujaliwe hofu ya Mungu, ujapoonywa uonyeke, maana onyo huja wakati mabaya hayajaja.
But it's better for you, be enabled the fear of God. Whenever you're warned, receive a warning, because a warning comes before evil things come unto you.
Ndio kinasema Nuhu alipoonywa habari za mambo yasiyoonekana bado,
That's why it says Noah, when he was warned because of unseen things, he received a warning and saved his house,
yeye akaonyeka, akaokoa nyumba yake na wakaza wanawe wale waliokubali na wakwe zake,
his daughter-in-laws, and those who accepted the in-laws too.
akaokoa.
He saved.
Ndio kabla ubaya haujaja, kabla uangamivu haujaja, Mungu huzungumza na mtu,
That's why before evil comes, before destruction comes, God talks to somebody.
lakini ukajaliwa hukumu ya Mungu hapa ndani.
But should you be enabled the condemnation of God in your heart?
Mungu huzungumza, ujaliwe hukumu ya Mungu hapa.
God normally talks, be enabled the condemnation of God in you.
Haya usemayo saa hii, je, yanafaa?
What to speak right now,
Hukumu huja kabisa.
is it worthy? A condemnation comes very well.
Huko unakoenda huko kwa mazungumzo hayo utakwaza watu, lakini roho ikiwa haina kumcha Mungu inafuliza kufanya hayo,
Wherever you are heading, you are toxic. You'll offend people. But if you don't fear God, you'll end up doing the same.
hukumu inakuja baadaye.
The condemnation will come later.
Lakini ukajaliwa hofu ya Mungu.
But should you be enabled the fear of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo alafu tuende kwa waraka wa Petro.
Read for us again.
Je, wewe una hofu ya Mungu moyoni?
Do you have the fear of God in your heart?
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
By faith Noah, being warned of God of things not seen yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became the heir of the righteousness which is obtained by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoonywa na Mungu kuhusu mambo yasiyoonekana bado,
When he was warned by God concerning the unseen things,
kwa vile alivyokuwa na hofu ya Mungu na kumcha Mungu moyoni, akatii.
because he had the fear of God and feared God in his heart, he obeyed.
Hivyo akaokoa nyumba yake na yeye mwenyewe.
That way he saved his house and himself.
So ukijaliwa moyoni roho ya kumcha yeye, ya kuogopa Mungu,
So when you enable in your heart a spirit to fear him, God,
utaokoka na mengi.
you shall be saved from so many things.
Roho ambayo hapa ndani ina hofu, inakusikia hukumu ya usemayo, ya utendayo, ya uwazayo, utaokoka na mengi.
A spirit that in you, you have the fear and feel the condemnation of what you say and of what you do and what you think, you shall be saved from so many things.